الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwingira sala na salam suratul anam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ikhwata al-afadil, chaendelea na darsa ya kitabu chetu Ta'limul Mutaallimi fi Tariqi Ta'allum, kitabu cha al-Allama al-Sheikh al-Imam Burhanuddin au Burhanul Islam Az-Zarnuji rahmatullahi ta'ala alayhi. Na bado chiche ndani mwa fasla ya kwanza, ndani mwa fasla ya kwanza na jero na kisome mairai
وكذلك في سائر الأخلاق.
naam safa tusoma wa sharafu al-ilmi la yakhfa ala ahad
نعم.
tusome.
نعم.
طيب.
هذا الشعر. هذا الشعر.
Baada ya shairi ya taallam fa inna al-ilma zainun li ahlihi, sio
نعم.
kama qila li Muhammad ibn al-Hasan. طيب. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وكذلك يفترض العلم في سائر الأخلاق نحو الجود والبخل والجبن والجرأة والتكبر والتواضع والفقه والعفة، والفقه خطأ، والعفة واضح، والإسراف والتقتير وغيرها. إن الكبر والجبن والإسراف حرام، ولا يمكن التحرز عنها إلا بعلمها وعلم ما يضادها، فيفترض على كل إنسان علمها. طيب، قال المؤلف رحمه الله تعالى، وكذلك نكما hivyo يفترض yagauswa ni fardhi alilmu kumanya kusoma fi sairi al-akhlaq, ndani mwa tabia zezinduhu, kusoma tabia zezinduhu kanta mfano kana nahau mfano aljud, mtu kugaluka mkarimu, walbukhl, manake jud dhidi yake ni bwana bukhl, yasinyana na albukhl. Kwa hiyo aljud mtu agaluke ni mkarimu, walbukhl mtu alekane na ubakhili, ahinye ilmu ambayo ikumsaidia yeye alekane na ubakhili udala. Waljubn kadhalika mtu alekane na uoga, mtu goka ni zoga jabane, uoga mbwani uka ni zoga. Waljur'a ugaluka na ugesi wa moyo, waljur'a ni ugesi wa moyo. Watakabbur, na mtu alekane na kujikibrisha. Watakabbur, mtu alekane na kujikibrisha. Watawadhu, mtu agaluke na tawadhu. Watawadhu, mtu agaluke na tawadhu. Waliffa, katika baadhi ya nusakh kaandika walfiqh, ni khata hiyo. Waliffa, mtu kugaluka ni mwenye kujichunga na mwenye kuyamira na mambo ya jehie. Iffa ni mtu ayamire na yaje machafu yehie. Walisraf, mtu alekane na yani uisraf, kusizigira, kuvuka mihaka katika kutumikira mali. Wataktir, manake ni mtu kugaluka mbali, kugaluka mdala kushinda udala. Manake mathalan Allah subhanahu wa ta'ala gamba wala taghlul yadaka maghlulatan ila unuka, kama sikosea, wala tabsutha kulla albasat.
Allah subhanahu wa ta'ala katika min sifati ibadi rahman kagabi, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa ghairiha, na ndugu zake. Fa inna alkibra, ni hakika kibri, gogi ambaye ni takabbur, waljubn, na uoga, walisraf, na kusizigira mali, haramun, bwani ni haram. Na muallif rahimahullah ta'ala kama wala yumkinu at-taharruz anha, na hailahikane male mtu kuyamira na israf, kuyamira na bikibr, kuyamira na jubn, illa biilmiha, isipokuwa kupata ilmu yake, ilmu ambayo ikunga ikuziwie wewe usikuwa ukazoga hata ushindwe kubainisha haki, ilmu ambayo ikuziwie wewe usikubali ni mtu ana kibri. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kadhalika mtu ambaye upate ilmu ambayo ikuziwie wewe usikubali na israf katika mali wanahwihi. Kwa hiyo mtu agaluka na ilmu chintu chia ambacho ukujamanya una ilmu nayo, na haya masala ya kubainisha pale kunyuma. Wa ilmu ma yudaduha, na ilmu ambayo utanamwa ikusinyana nayo. Mathalan wewe tajir, katika suwe tajir tuchimanya kwamba ni yule ambaye ana mali, ana magari, yani ukala shida tayari maisha yake ikala sawa, yuja mfahamu kama ni tajir. Lakini tunasinya katika mizani shara, at-tajir huwa alladhi yutajir fi al-bay'i wash-shira, yule ambaye akugula na ataga ajamanya ganasi, yani tajir. Ama yuno ambaye ana mali, ana cheo, akujitosheleza, yastaghni an ma fi aidi an-nas, dhalika yusamma ghani. Kama Allah kama inna Allaha huwa al-ghani wa antumul fuqara. Naam. Kwa hiyo uhinye ilmu kwanza, unahinya chino chino chocho sio ni chedi, hinya ilmu ambayo yudaduha, ikusinyana nayo, sio mathalan wewe wahinya huququ zawjiyya, baada unahinya huququ zawjiyya, hinya ilmu ma yudaduha, zia ambazo akhta, zia ambazo makosa ambayo kwa kuleta wewe ushinde kutimiza haki za mkazio, hinya na ikugaluke ni sababu wewe kuchuma katika sira, kurihibigwa ubavi kwamba sono ubawe bado namanya kama ubavi ni haramu, hinya faida ya mtu akupata bana alaikana na ubavi gombo wala taznu, yani wala taqrabu zina, hinya manya madhara ya zina mbwani kiafya na kidini. Kugambwa sono utegereze mwira, hinya madhara ya mtu ategereze mwira au madhara ya mtu eneva anategereza mwira akiba yake. Miongoni mwa madhara hayo ni mtu agaluka na sifa za kinafiki, hakuhana yani himma ya ilmu, himma ya Qur'ani kumoyo wake yakosa. Sawa, mapenzi ya raghba ile ambayo mtu nayo ya kutogola Qur'ani, ya kutogola kutegereza, mtu ageuka tena hana mali. Hizo sababu ni athari ya mwira kuingia moyo wake. Mtu neva anageuka ni msoma Qur'ani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, wago kutulia. Sawa, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi. Sawa, faman yurid Allahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akuwa kumuongoza katika sira, achikusula kifua chake, achigosa kipana katika kufahamu dini ya Kiislamu. Waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama. Tayib, fayuftaradu, basi yagaluka ni fardhi ala kulli insanin. Hanu chindani mwa ilmu ya madha? Ilmu ya fardhu aini.
Ni fardhi kwa mtu ya Muislamu ilmuha, kwa mtu mwanadamu ilmu amanye ilmu, apate kumanya yani chikandire hano mambo yana ni fardhu ain. Tayib, hajagambire aljura aljud kutosheka au geuka mkarimu. Aljudu chilonga kale aljudu Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kazika 10 anwa aljudu kama 10 anwa minha aljudu bililm, mndu muki mkarimu kwa kulava ilmu tinabulano sio oho mie sibula mie mali sikulava mie ni basa ilmu. Hapana, uwezo Allah kakuinga kulava mali tinambani lava uwezo Allah kakuinga una uwezo wa ilmu Allah kakuinga kwa kadri ya haja tinambani someza bwiriza watu wako. Una uwezo wa mali, una uwezo wa maarifa, una uwezo wa kumanya mambo, saidia tosha watu. Mathalan chiswala kama vya mwana mdodo, mwana mdodo neva mwana kwamba yuna ni mkarimu, yuna si mkarimu, amanyikana neva ni mdodo. Unabwira mwana mkama tiyo minha ona kwinha tiyo nhaino nayo ona kwinha akwinha tia kuja, lakini unaona mwana nha orna kahituka kweza mgongo kwa zaidi ya kada kulume inyo basi manyaho ada bwali ada jubale. Tayyib. وقد صنف الشيخ الإمام الأجل الشهيد ناصر الدين أبو القاسم رحمه الله تعالى كتابا في الأخلاق، ونعم ما صنف، فيجب على كل مسلم حفظها. طيب، فيجب على كل مسلم، على كل مسلم، لم يشد كل مسلم. طيب، وأما حفظ ما يقع في بعض الأحايين ففرض على سبيل الكفاية، إذا قام به البعض في بلدة سقط عن الباقين، وإن لم يكن في البلدة من يقوم به اشتركوا جميعا في المأتم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وقد صنف، نهكيكا كتونغا كهنديسي، الشيخ الإمام الأجل، شيخ إمام الأجل الشهيد على اسم مزينة ناصر الدين أبو القاسم رحمه الله تعالى، صنف ماذا؟ صنف كتابا، كواندك كتاب في الأخلاق، تكسمira mwani تكسمira tabia. Wa ni'ma ma sannafa, wedi uvivihi wa kitabu chake atungile. Wa ni'ma ma sannafa, wedi uvivihi wa kitabu chake atungile. Fayajibu, basi ni wajibu, wayajibu ni wajibu, ala kulli muslimin, kwa kila uyoyosi ni Muislamu, hifdhuha, kuchihifadhi kitabu hicho. Sawa. Wa hadha ash-shahid Nasiruddin Abul Qasim, man huwa? Man huwa? Huwa Abul Qasim ibn Yusuf al-Husaini al-Madini, مصنف كتاب النافع، مصنف أنا كتاب أماني نافع، له كتاب في الأخلاق. صار أنا رسائل ما شاء الله نافعة. وهذا الشيخ ذكره محمود بن أحمد بن أبي الحسن الفارياني في جملة الكتب التي نقل منها في كتابه. بالاختصار هذا الشيخ له يعني أنا كتاب أمباني نافعة في الأخلاق رحمه الله تعالى. نعم. Kwa hiyo muallif agamba wa amma hifdhu ma yaqa'u fi ba'd fi al-ahayin au fi ba'd al-ahayin, kwa kaandika fi ba'd sin.
بعض الأحاديث.
Tayib. Wa amma hifdhu kuyahifadhi ma yaqa'u yaja yakulaga fi ba'd al-ahayin, mndani mwa baadhi ya nyakati, mndani mwa baadhi ya nyakati, gamba fa fardun hano chingira katika ilmu ya mwani chingira fardu kifaya. Sawa. Fa fardun ni fardhu ala sabili alkifaya, kwa sira ya fardhi ya kifaya. Idha qama bihi alba'd, Neva wanaichimaira fardhi hiyo baadhi ya wantu ambayo ni man yakfi, wantu wakufaya fi baldati, katika kaya, sakata anil baqin, madhambi yao yalagala waja watuhu watendele mwani wasigaire. Mathalan katika salatul janaza, salatul janaza mkuhudhuria ni wajibu au ni fardhu ain au ni fardhu kifaya? Ni kifaya. Idha qama bihi alba'd sakata anil baqin. Sawa. Neva baadhi yao hasa wantu waja wose waitire watongera maiti yayo wose wale kutana mwani hawachimaire mali, ishtaraku jami'an fil ma'tham liya kulonga. Fa in lam yakun fil balda, neva hakuna mwikaya man yaqumu bihi, huyo akuchimaira fardhu kifaya hiyo, watanamwani ishtaraku jami'an, wose washirikiana wanhu wakaya hiyo fil ma'thami, ndani mwa kupata madhambi. Neva wose hawanachimaire. Mathalan katika kaya zetu zia hamna huyo hata yumwenga ambaye ni mwalimu wa duksi akusomeza wazana akulaviza wazana kwaise, hamna. Ishtaraku jami'an, waja wose ambao mwikaya ambao wamanize ilmu hawakusomeza, ishtaraku jami'an fil ma'tham, wose washirikiana katika madhambi. Neva mwikaya hamna mtu ambaye yani wajamanya mbwana, hamna mtu ambaye akuda kufosa au akuda kuchimaira masala ya wantu, haki zao akuda kuzigombera, basi ni wajibu katika kaya ija, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alongile, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, kufose baadhi ya wantu waita wakatanamba wakasome, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, eze wadige wantu wao na wawaonye neva wanauya kwao. Kwa hiyo kufose baadhi ya watu, baadhi ya wa vijana wafose wakasome, iye ni bwani fardhu ain. Au sinivyo kunafosa waja waita wakusoma keza wauya kwao wengine kusomeza wantu, ija ni fardhi, iya ni kwa wantu waja watu sakata anhum yani madhambi kwao yalaga. Naam. ويجب على الإمام أن يأمرهم بذلك ويجبر أهل البلدة على ذلك. قيل إن علم ما يقع على نفسه في جميع الأحوال بمنزلة الطعام الذي لا بد لكل واحد من ذلك، وعلم ما يقع في الأحايين بمنزلة الدواء. وقال في بعض وفي الأحايين،
في بعض.
أيوة، في بعض الأحايين بمنزلة الدواء، ويحتاج إليه في بعض الأوقات. وعلم النجوم بمنزلة المرض، فتعلمه حرام لأنه يضر ولا ينفع، والهرب من قضاء الله وقدره غير ممكن. فينبغي لكل مسلم أن يشتغل في جميع أوقاته بذكر الله عز وجل والدعاء والتضرع وقراءة القرآن والصدقات، ويسأل الله عز وجل تعالى العفو والعافية في الدنيا والآخرة، ليصونه الله تعالى عن البلاء والآفات. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويجب على الإمام، yani wajib kwa yule ambaye ni imam, an ya'murahum bidhalik, au amrishe wantu wa kaya yake waichimaire fardhi kifaya hiyo, wayujbira ahla albalda, na awalazimisha wantu wa kaya yake ala dhalika, juu ya fardhi, yani juu ya yani kuchimaira fardhi kifaya hiyo. Tayib, qila longwa hano changira fardhu ain tena, inna ilma ma yaqa'u ala nafsihi, hakika mkuhinya yaja ambayo yakumpata yeye nafsi yake, fi jamii al-ahwal, sio fi baadhi, fi jamii al-ahwali, ndani mwa mkusanyiko wa hali zake zote, manzilati at-ta'am, wa daraja ya nkhande alladhi nkhande ija, la budda likulli wahidin, ni wajib kwa kila yumwenga min dhalika apate kuja ngande. Fa in lam yakul yasqutu quwwah, Neva mtu hanadire hande yatanambwani uwezo wake nguvu zake zatanambwani zalagala agauka hana uwezo hivyo yani. Kwa hiyo manzila ya hande alladhi hande jamba la budda likulli wahid min dhalik, ni lazima kwa kila mmoja kulawana na sura apate hande sawa. Naam. Kwa hiyo kusoma na kumanya mtu mathalan kushegea na kupata hande ni mbwani wajibu. Fa ila neva hana jamanya kazi, neva hana hinyize sira ambayo kumemletea riziki ya apata mbani ya tamsio samadhambi. Naam. Wa ilma ma yaqa'u fi ba'd al-ahayin, ino ni fardhi gani? Kifaya. Wa ilma ma yaqa'u, na ilmu ija ambayo na kuhinya mtu yaje yakumpata fi ba'd al-ahayin, katika baadhi ya nyakati, bimanzilati dawai, kama vya daraja iskala daraja ya dawa. Kila siku imnyonye kila yule man tamari la, yani fi baadhi al-ahayin anta tamrad, sawa sahih. Kwa hiyo kuhinya yani yaja kukupata katika baadhi ya nyakati kwenye ilmu tibbi, ilmu tibbi lilabdani, sio Imam Shafi'i kama sikose kama kama hizo fa ilmu tibbi ni ilmu ya mwili. Mtu uhinya ilmu ya mathalan uhinya volunteer umwenye hata unatatua ni mkomba ntukabirwa ukapata isaf ujamanya mbwana naye ujichumize chumize uhinya ilmu kama hizo mgosi ungwa mathalan mngira sira mnyao kalumira mngira kubuta mgabwa yani uhinya mbuli kama hizo zafaya ugaruke kumanya mathalan kutunga msingano kumtunga mfeleba sawa yani mbuli kama hizo rahisi rahisi kabisa mtu uzimanye kwa sababu zizifaya katika maisha yako. Kupika hande aibu ni aibu ni soni kupika mtu mgosi kupika ngande sivyo male uhinye kuhuta nguo sio kwa tegemea watu. Yaani kuna baadhi ya vitu ni fardhu kifaya kusoma, lakini lubi na zaidi ni fardhu gani? Fardhu ain. Sawa. Mkazi ni mnyonja akasala wakumburia handa kwa magala waita kwa gusi wewe wakumburia au tanga mtu dihambule gamisi mzee ingira mudizi kwa pika ni soni ni aibu. Mtume na akasaidia pesa akasema kazi wewe akasaidia. Naam. Kwa hiyo uhinye baadhi ya vitu ambavyo ni kifaya katika maisha ni sunna, ni fardhu kifaya, kadhalika wapata ajra nizofaya wantu nizokombole dahikana ha hivyo yani. Tayib, mambo ni mengi lakini liriati alwaqt, kwa wakati. Wayahtaju ilayhi fi baadhi alawqat, na mtu ahitaji ilmu ya dawa, ilmu ya ulaguzi katika baadhi ya wakati ahitaji ilmu hiyo. Baadhi ya wakati mtu ahitajia apate ilmu ya dawa sawa. Naam. Wa ilmu nujum, na kadhalika mtu kusoma ilmu nujum bimanzila gani? Bimanzilati almarad, kwa daraja ya unyonje. Yoyo daraja yake mbwani unyonje. Fataallumuhu haram qat'an, ilmu hiyo kinya kwa kinyume ni haram. Na ilmu ni ilmu ya ntondo anakusinyiza makakwiza nizokulaga mbwani mbuli ya yani makuhani ya kusinya sinya milamulo mbuli kama hizo wana kusinyoga wasinya ntondo fulani aga mwezi fulani kunyefula mwezi fulani wewe upatwe vino na vino akasinya ilmu nujum. Tayib, li'annahu yadhuru, kwa sababu ilmu hiyo yadiba, wala yanfa'una, haikutanambani haikufaya male. Walharabu min qada'i llahi azza wa jal, na mtu kuguluka na kunyirika kunyirika mbani hukmu ya Allah wa qadarihi, na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ghairu mumkin, haikudahikana male. Mtu yani kunyirika qadri ya Allah na hukmu yake ghairu mumkinin, haikudahikana male. Yani vino mie nganyirike sukunga male nkafa ngira katola hasingire ile nsakuonekana au nsakupatwa nsala nsakuhuma basi mimi madawa basi nanywa tu madawa nsakuhuma yani au nijamanye nijerepeteria sima male nijamanye sehemu nijerepeteria neva nafa Atendo wabitirie Sheikh. Ha? Tayib. Wafayanbaghi likulli muslim, basi kwa ungigwa kwa kila Muislamu, an yashtaghila fi jamii awqatihi, amashughulike mkusanyiko wa wakati wake wose, bidhikri llahi azza wa jalla, wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, ya ayuha alladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila fasbir lihukmi rabbika fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha min ana'i al-layli wasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Ana taji Allah subhanahu wa ta'ala fi jami'i awqatihi, lakin nahnu fi jami'i awqatina nastami'u madha? Al-ghina, mira, hewelo fulani, hewelo boy, basi wewe mwisho mwisho boy, mwisho mwisho boy, mtu zina dakonga veli cheta boy. Au yashtagil bimadha? Bilkurati alqadam, yal'abu alkura, yal'abu alkunami. Anta mushtaghil bi European League, kuna chibwani chako Sheikh European League, mpira kuvinwa Europe na kuhusu mbwani. Hatta fi awqati as-salah mtu abina babachi, la hawla wala quwwata. Tayib, kwa hiyo wantu wakati wetu wose na choshughulishe kumtaja Allah azza wa jalla. Wazi? Timtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wadua, na chitene mwani chimnombeze Allah subhanahu wa ta'ala. Watadarru, na kunyenyekea kwa Allah azza wa jalla. Wa qiraati alquran, na kuisoma Qur'ani. Wasadaqat, na kulava sadaka. Jamani, niwe chinagamba sadaka si kwamba amba Jeremia sina chintu mali naweza kupata naweza nilava, hapana. Sawa, kulava sadaka biqadri hali, chododo chona nacho tupange hagati imaja ya msanduku yako ya kiyama imwana ikawazana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Naam. Wa yas'al Allah ta'ala al-afwa wal-afiya, mnombeze Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kuakwinge afya fi dunia, akuafie mwi dunia, wal akhirah, na akuafie akhira. Allah akwinge afya mwi dunia na akwinge afya akhira. Liyasunahu Allah ta'ala, ili Allah akwamire anil balai, kuhusiana na mabalaa, wal afat, na mkusanyiko wa manyonje. Allah akwamire na mabalaa na mkusanyiko wa madibu na manyonje, afat, afa. Sawa. Naam. Kwa hiyo mtu ajamanya mbwani, ajamanye wakati wake wose amshukuru na kumhimidi Allah na kumwombeza yeye jalla fi ula. Naam. Yaqulu almuallif chite, يقول المؤلف رحمه الله تعالى: إن من رزق الدعاء لم يحرم الإجابة، فإن كان البلاء مقدرا يصبه لا محالة، ولكن ييسره الله تعالى عليه ويرزقه الصبر ببركة دعائه. اللهم إلا إذا تعلم من النجوم قدر ما يعرف به القبلة وأوقات الصلاة فيجوز ذلك. وأما تعلم علم الطب فيجوز، لأنه سبب من الأسباب فيجوز تعلمه كسائر الأسباب. وقد تداوى النبي صلى الله عليه وسلم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فإن من رزق الدعاء, ni hakika uyo yose naruzukiwe nahingwe dua kumnombeza Allah, lam yuhrami lijaba, Allah subhanahu wa ta'ala hamnyima male kumjibabia. Sawa, Allah tena bwana hamnyima male ajibabuye dua yake. Nabiullah Musa daa, Nabiullah Musa alayhi salam, rabbana tumis ala aydihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Maulama mufassirin wagamba kwamba baina ya kujibabiwa dua yake Nabiullah Musa alayhi salam katika aya ya longozi na kulombeza kwake hana gati yake, hana miaka 40. Wewe kwa hiyo unamlombeza Allah sonogambe limadha lam yujibani, mbona dua nalombeza tu, mbona sikuona chintu male? Yadahikana wallahi dua hiyo kulombeza Allah badala yake kuna mabalaa mengi Allah kukwamira nayo, lakini wewe humanyizi. Wewe binadamu walombeza chinga mikono kulanga na choro walalamika kwa Allah uona, lakini kila dibu Allah kujisiza. Mtondo weruka kama nyumba yake michuro na ukavina wasawa ushinda kuingira kwa nyumba kwako. Mwisho vile kujenda, nakumbuka siku moja chijasanye na Ustadh Ali chala na kipindi hicho na nikismayo chala barisai chajendelea diritoze za wakina mzee Majato chijasanye hivyo chijasanye chimakujihwa nimpunda mirumo zikugusana. Wow. Shekhe nigamba mwanangu chimnombeze Allah leo gwe Allah nakama kuchihalagi hana basi wane gwachilumize wana, lakini kwa amali zaidi jamani Allah subhanahu wa ta'ala katibisa dibu ne kunga ikupate Allah kujisa nayo kwa sababu ya dua yako. Dua munombeze Allah, Allah kuhokera dua yako imma igeuke ni ajilan hano hano dunia, imma ajil, imma ukapate akhira. Allah subhanahu wa ta'ala kasara dhumana, ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah kasala wahadi. Amman yujibu al-muttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa'a al-ard. Hadha huwa Allah azza wa jalla. Allah nibuna mnombeza, idha sa'altahu yujibu, lakin idha aradta an yastajiba Allahu du'aak anta fastajib biawamirihi. Wazi? Inevo ukaunga Allah subhanahu wa ta'ala akujibabia dua zake, anta istajib madha, akujibabia dua zako fa anta istajib madha biawamirihi. Atiu Allah, atiu rasul. Kwa hiyo ukaunga Allah kujibabia dua zako, istajib liawamirihi azza wa jalla, jibabia amri zake. Allah kugamba la taqrabu zina, anta taznu bi'aini tanzur fi shashat wa anta wahdak wal mu'min al khalis ajama nyambani وذكر الله خاليا ففاضت عيناه وأنت تعصي الله خاليا vice versa. Kwa hiyo amru la yumkin. Naam. Kwa hiyo nachimnombeze Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Umar ibn al-Khattab faida radiyallahu anhu, agamba inni ahmilu hamma ad-du'a. Ala kalam ajib. Gamie negala hamu ya dua, nimnombeze vihi Allah subhanahu wa ta'ala, lakin wala ahmilu hamma al-ijaba, sikuiga male hamu ya kunijibu Allah nganijibuini. Hiyo si kazi yangu male mimi, lakini kazi yangu mimi ini Allah ananijiba ini nimnombeze Allah. Mata ad'uhu jalla fi ula, lakin la ahmilu madha hamma al-ijaba. Yani Mwenyezi Mungu mbona, yani la ahmilu hadha, yani thiqatuhu ila Allah azza wa jalla kanat thiqatan kamila. Tayeb.
Fa in kana albala'u muqaddaran asif, neva yanagaruka dibu ni yenye kukadiriwa Allah tayari kamjisiza kale, yusibhu dibu shehe kutenambwa na ikupate. Lakini sababu ya Mwenyezi Mungu, mwe dunia yangu mwe maisha yangu someonyesha shari kuzokupata shari heba Mwenyezi Mungu simlambeza singasaro Mwenyezi shari kanionyesha la sheikh, la takfur, sono kufuru, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala unamlombeza dua yako kujibabia we dhun gauka na dhanna yeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana inda dhanni abdi, sio Allah kalonga, Allah kalonga Mtume sallallahu alaihi wasallam da Allah ana inda dhann abdi. Tayib, la mahala, hakuna ujanja shekh kwamba na hii ilmu nujumi wansinye ntondo ija mwaka fulani ngapata mbwa asa mwaka fulani ngapata nchi fulani ngamfunike ichija na lazima nitakuja haja kwa pato nyiriki. La mahala, walakin Allah subhanahu wa ta'ala yuyassiruhu Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amhuhiziza alayhi kwa mtu huyo bibarakati madha, wayarzuquhu as-sabra, na Allah subhanahu wa ta'ala amiha sabra bibarakati duaihi, wa baraka ya dua yake. Allahumma lakini ni istithna ya Allahumma lakini illa idha ta'allam, neva akahinya kahinya katika minan nujum, katika ilmu nujum, qadra ma ya'rifu bihi alqibla, kiasi ambacho akuamanyiza qibla, wa uqata salati, na nyakati za sala, fayajuzu dhalik, yafaya, kwa sababu Allah kama alamati wa bin najmi hum yahtadun. Kuna ilmu ambazo watu wa ilmu nujum, kuna baadhi ya maulama kama hivyo wazika nau mbili, kuna yafaya, kuna yana yadida. Ino ikufaya nino wantu wadakutumia ilmu nujum manyiza qibla mambo kama hayo yafaya, kwa sababu ileta faida. Nija Allah alamati wa bin najmi hum yahtadun. Tayib, wa amma taallum ilmu tib, ama kuhinya ilmu ya ulaguzi, fayajuzu yafaya, liannahu sababun min alasbab, kwa sababu yoyo ni sababu kulawana na hizi sababu. Fayajuzu taallumuhu, yafaya kuihinya kwake, kasairi lasbab, kama vya sababu zindo. Waqad tadawa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni hakika kailagula Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, انتهى الوقت، لعلنا نكتفي بهذا. الله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. مرة أخرى سنبدأ حكي عن الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.